Aha, nataka ni kuna mtu katuma swali kasema hivi kwamba je, ni makosa gani ambayo naweza niyafanye kwenye no contact period ambayo ukute yanakuja kumfanya ex wangu azidi kwenda mbali zaidi badala ya kuja karibu. Nataka nikwambie kwamba kwenye kipindi cha no contact period, ina maana malengo makubwa ni kutaka kumvuta, kumweka karibu na kumfanya aanze kukumisi, kukukumbuka na kuanza kutambua thamani yako. Sasa kuna makosa ambayo huwa yanaendelea baina ya watu ambao wanapambana warudishe ex zao, ila wanajikuta kwamba wao wanashindwa kufanya jambo na wanakuja kuharibu kila kitu. Hususan vitu hivyo huwa vinaanza hivi kwamba unakuta umemweka ex wako kwenye no contact period, lakini mtu ambaye unaharakia sana matokeo, kwamba unakuta anapoanza kutuma message ni wiki ya kwanza tu au muda kadhaa umepita, unaanza kujibu zile message. Sasa hiyo ni kosa ambalo litakuwa kila siku linakurudisha kwenye process ya kutaka umrudishe ex wako. Lakini kosa au mistake ya pili ambayo inawezekana unaifanya kwenye kipindi cha no contact period ambacho kitakufanya kwamba ex azidi kuwa mbali zaidi ni pale unapo kila unayoyafanya mabadiliko unahitaji aone na unahitaji umuoneshe, au muda mwingine unamtumia message unamwambia unaona sasa hivi nimebadilika, unaona. Sasa hiyo ni hatari ambayo sio kusema itakusaidia, bado itazidi kuumiza, kwa sababu mabadiliko unayoyafanya sio kwa ajili ya moja kwa moja kwamba kuonesha intention ya kutaka kumrudisha, ila mabadiliko unayoyafanya kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kukujenga wewe, kuongeza mvuto, lakini kuzidi kuwa mtu bora na wa thamani ambaye hatolia na kuhangaika. Lakini kosa la tatu ambalo unaweza ulifanya kwenye no contact period lifanye ex azidi kuwa mbali ni pale kutochukua hatua na kubadilika. Mfano, umemweka kwenye no contact period lakini bado haujabadilisha chochote kwenye maisha. Bado umekuwa ni mtu wa majonzi, bado umekuwa ni mtu wa masikitiko, ni mtu ambaye muonekano wako unazidi kutia huruma, umechoka, umekata tamaa, haujafanya hatua yoyote ya kuzidi kukuboresha na kuwa mtu wa thamani. Sasa hiyo ni hatua ambayo itazidi kukufanya usikose thamani. Itafanya ukose thamani kwa ex na kila wakati aone ni kama bado ni mzigo, bado ni mtu ambaye hafai kuja kwenye maisha yake. Lakini kosa lingine la nne ambalo utalifanya ambalo litamfanya ex wako aende mbali ni pale unapoendelea kumweka ndani ya moyo wako. Hii ina maana gani? Inawezekana kwamba unaona kwamba ex wako hataona kilichoko ndani ya moyo wangu, lakini nataka nikwambie kihalisia hapa duniani, chochote unachokiweka ndani ya moyo hicho kitu kitakuwa mbali, lakini kile unachokiondoa ndani ya moyo kinakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, lakini kinafanya kazi kwa njia isiyoonekana. Nikiwa na maana gani? Kama umemweka kwenye no contact period mpenzi wako, I mean ex wako, lakini bado umemweka ndani ya moyo, bado umemmiss, bado unamkumbuka, bado anatesa maisha yako, bado unamlilia, hata kama umuoneshi, umtumii message au utumii ndugu jamaa marafiki, lakini wewe mwenyewe umenyongonyea, nakupa uhakika itakuwa ni ngumu sana kumrudisha mtu yule na kukukumbuka, kwa sababu kila wakati, kila muda, kila majira, kila lisaa atakuwa bado yuko ndani ya moyo wako, bado anatesa maisha yako, bado anaumiza maisha yako, bado anaharibu ndoto zako. Ni kitu ambacho kitakuwa ni hatari na kitakufanya usimrudishe ex wako mapema. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo ukiweza kuyaepuka kwenye kipindi cha no contact period. Haya ni machache tu, ni baadhi, mengine yapo na hisi kwenye lessons zinazofuata, mengine nishawahi kuyaelezea. Kwa hiyo yatakusaidia ukiondokana nayo, basi utakuwa ni mtu ambaye utaweza kutengeneza urahisi wa kumrudisha ex wako. Najua unampenda, najua unamhitaji kwa udi na uvumba, lakini ukizidi kumlilia, kumhangaikia na usimweke kwenye no contact period na kumsitishia mawasiliano na kuwa tayari kusimamia mpaka muda fulani upite, miezi kadhaa ipite, hakika utazidi kuteseka. Usikubali kuteseka, kubeba mateso ya mtu ambaye anafurahi na furaha yake izidi kukuumiza wewe. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.